Naam, mtazamaji, hebu turejelee taarifa yetu kuu ambapo Rais William Ruto amebatilisha hitaji la kusailiwa kwa wale wanaotuma maombi ya vitambulisho na watu wanaoishi kaskazini mwa nchi na kaunti hizo zilizoko karibu na mipaka ya kimataifa ya Kenya.
Rais aliyezungumza katika kaunti ya Wajir alisema kila Mkenya ni sawa mbele ya sheria na hakuna mtu anapaswa kubaguliwa kwa misingi ya rangi, kabila au eneo analoishi.
By authority vested in me by the Constitution of Kenya, do hereby proclaim and order. Number one, that the extra requirements for vetting and ethnic profiling to which persons living within border counties are subjected to during registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued. Pale nyuma vijana watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo nyinyi mnanielewa, na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya, sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir tunakubaliana?